China yatupilia mbali madai ya NATO kwamba inaisaidia Russia katika vita ya Ukraine. Serikali ya China imekanusha na kupuuza madai yaliyotolewa na shirika la kijeshi la nchi za magharibi NATO kwamba Beijing inaisaidia kisilaha Russia katika vita vyake na Ukraine. Hayo yameelezwa na waziri wa mashauri ya kigeni wa China Wang Yi, ambaye amesisitiza kuwa madai ya NATO hayana msingi wowote. Serikali ya China imeonya pia muungano wa kijeshi wa nchi za magharibi dhidi ya kuchochea makabiliano. Waziri wa mashauri ya kigeni wa China amesema hayo katika mazungumzo yake kwa njia ya simu na mwenzake wa Uholanzi saa chache baada ya kiongozi wa nchi wanachama wa NATO kukusanyika Washington DC na kutoa tamko lililoituhumu China kwamba inahusika katika vita vya Ukraine kutokana na kuisaidia kisilaha Russia. Taarifa ya NATO iliituhumu China kwa kuwa mwezeshaji madhubuti wa Russia kupitia uungaji mkono wake mkubwa upande wa viwanda vya ulinzi vya Russia. Aidha, viongozi wa NATO waliitaka China isitishe kile walichokiita msaada wowote wa nyenzo na kisiasa kwa juhudi za vita za Russia, kama vile usambazaji wa vifaa vya matumizi ya aina mbili, yaani ambavyo vinaweza kutumika kwa madhumuni ya kiraia na kijeshi. Mataifa ya Magharibi awali yaliishutumu China kwa kuhamisha teknolojia ya ndege zisizo na rubani na makombora na picha za satellite hadi Russia. Hata hivyo, China inasisitiza kuwa madai hayo yote hayana msingi wowote na kwamba yanalenga kupotosha ukweli halisi wa mambo kuhusiana na vita vya Ukraine. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, wanajeshi wa kikosi cha ndege wa Urusi wameharibu kituo cha vita cha kielektroniki cha Ukraine kwenye ukingo wa kulia wa mto Dnieper katika mkoa wa Kherson kwa kutumia silaha za Lancet, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Vitengo vya upelelezi huelezwa kuwa hufuatilia shabaha mbalimbali kwa kutumia ndege zisizo na rubani za Zala usiku kucha. Wizara iliongeza malengo hayo ni pamoja na magari mepesi ya kivita yaliyotengenezwa na nchi za kigeni, vifaru na ndege za adui zinazojiendesha zenyewe. Tukisalia hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, kwingineko ni kwamba mtambo wa Msta-S Hausa wa kundi la vita la Russia Magharibi limeharibu ghala la silaha la Ukraine lililoko kati ya majengo ya kiraia nje kidogo ya makazi, Wizara ya Ulinzi ya Russia imesema kwenye taarifa. Kulingana na Wizara ya Ulinzi, timu ya ndege isiyo na rubani ilisaidia kuona wanajeshi wa Ukraine wakitembea kati ya majengo ya kiraia. Baada ya kupokea kuratibu malengo na data ya upelelezi, kitengo cha Hausa cha Msta-S 152 mm kilifanya mashambulizi yenye nguvu kurusha risasi za milipuko ya juu kutoka umbali wa kilomita 13. Sasa nikupeleke kwenye eneo la Belgorod ambapo siku ya Ijumaa usiku ulinzi wa anga wa Urusi ulidungua na kunasa ndege nne zisizo na rubani kwenye maeneo ya Belgorod, Kursk na Rostov, wizara hiyo imesema katika taarifa yake. Kumbuka hizo ni katika jitihada za kuhakikisha wanamzuia Ukraine asizidi kusonga mbele wala asifurukute kwenye maeneo ambayo tayari taifa la Urusi yanayashikilia. Vilevile Washington imebadilisha sera yake na huenda ikaidhinisha matumizi ya silaha zake ndani kabisa ya Urusi. Naibu waziri wa habari wa Wizara ya Ulinzi ya Marekani Sabrina Singh anasema, sera yetu haijabadilika. Tunaruhusu mashambulizi ya kuvuka mpaka wakati Urusi inashambulia kutoka upande mwingine wa mpaka. Na kwa vile vita vimebadilika, tumebadilika, sura zetu zimebadilika, na umeona hii ikichezwa Kharkov na inaweza kuenea katika maeneo mengine. Lakini hivi sasa hatujaidhinisha matumizi ya ATACMS kwa mashambulizi ya kina. Rais wa Marekani Joe Biden aliuambia mkutano wa waandishi wa habari baada ya mkutano wa NATO mjini Washington kwamba haoni sababu ya kuipa Kiev idhini ya kutumia silaha za Marekani kushambulia Moscow au maeneo mengine ya Urusi ndani ya safu hiyo hiyo. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema mnamo Mei 28 kwamba uteuzi wa malengo na kazi za ndege kwa mifumo ya kisasa ya mashambulizi hufanywa kwa mbali au moja kwa moja bila uwepo wa wanajeshi wa Kiukraine. Vile vile, tutazame kuongezeka vikwazo vya kimataifa dhidi ya utawala wa Israeli. Moja ya hatua za wazi za kuwekea mashinikizo na kuutenga utawala wa Kizayuni ambazo zimeshika kasi katika miezi ya hivi karibuni kutokana na kuendelea vita vya umwagaji damu vya utawala huo huko Gaza ni kupanuka kwa harakati ya kuisusia Israeli katika ngazi za kimataifa. Kuhusiana na hilo, gazeti la Wall Street Journal la Marekani liliandika katika ripoti yake siku ya Jumatano kwamba harakati ya kuigomea Israeli kufuatia kuendelea vita vyake vya mauaji ya umati katika ukanda wa Gaza imekuwa ikipanuka siku baada ya siku katika jamii za Magharibi, hasa baada ya vyuo vikuu kujiunga na harakati hiyo. Gazeti la Wall Street Journal likiashiria kwamba harakati hiyo ina uwezo wa kuathiri vyama vya wafanyakazi, taaluma na uchumi wa utawala wa Israeli, limeandika kuwa kuendelea wimbi la maandamano ya uungaji mkono wa Palestina katika pembe mbalimbali za dunia, vikiwemo vyuo vikuu katika nchi za Magharibi na sehemu nyingine za dunia, kumeathiri pakubwa sekta tofauti za utawala wa Kizayuni, ikiwemo ya elimu ya juu. Kwa mujibu wa gazeti hili, Waisraeli sasa wanaona kwamba vituo na vyuo vikuu vingi vya Ulaya haviwakaribishi tena wanachuo na wahadhiri wa Israeli walio na mafungamano na utawala huo. Baada ya kuanza vita vya Gaza kufuatia operation ya kimbunga cha Al-Aqsa tarehe 7 Oktoba 2023 na jinai zisizo na mfano wake za utawala Kizayuni dhidi ya watu madhulumu wa Gaza, hususan mauaji ya kimbari na utumiaji silaha ya njaa dhidi ya wakazi wa ukanda huo, wananchi wa nchi nyingi wamesimama kupinga jinai za utawala huo kwa kuandaa maandamano na mikusanyiko mikubwa. Hususan katika nchi za Magharibi, wametaka kukomeshwa uvamizi wa Israeli na kufikishwa haraka misaada ya kibinadamu huko Gaza. Maandamano hayo pia yameenea katika ngazi za taasisi za kielimu kama vile vyuo vikuu, ambapo sasa sanjari na kuongezeka mashinikizo ya kutengwa utawala wa Kizayuni, harakati ya kuhususia utawala huo imepata msukumo mpya kimataifa. Wakati huo huo, mashinikizo ya kisheria yameongezeka dhidi ya Israeli kwa njia isiyo ya kawaida, ikiwa ni pamoja na kushtakiwa utawala huo wa kibaguzi katika mahakama za juu zaidi za Umoja Mataifa, zikiwemo Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ na Mahakama ya Kimataifa Jinai ICC. Kabla ya hapo, Umoja wa Mataifa ulikuwa umetolea wito wa kuongezwa vikwazo dhidi ya Israeli kwa lengo la kuishinikiza ikomeshe vita huko Gaza. Michel Fakri, ripota maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki ya chakula, alisema katikati ya Juni mwaka huu kwamba tunachohitaji sasa ni Israeli kuwekewa vikwazo vya kiuchumi na kisiasa. Alisisitiza ulazima wa vikwazo vya kiuchumi na kisiasa dhidi ya Israeli kutokana na kutofanikiwa mashinikizo ya kisiasa na maombi ya mara kwa mara yasiyojibiwa ya kuitaka Tel Aviv isitishe vita na mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa Gaza. Hivi sasa utawala wa Kizayuni si tu unashuhudia ongezeko lisilo la kawaida la vikwazo dhidi ya taasisi zake tanzu, vikiwemo vyuo vikuu na taasisi za kielimu, bali vikwazo hivyo vimepanuka na kujumuisha ushirikiano wa kijeshi na silaha kati ya makampuni ya Magharibi na Israeli. Kuhusu suala hilo, Neta Barak Koren, mhadhiri wa masuala ya sheria katika chuo kikuu cha Kiyahudi mjini Quds, ambaye aliunda kundi maalum la kukabiliana na wimbi la vikwazo dhidi ya Israeli wakati wa vita vya Gaza, anasema kuwa vikwazo vya kimataifa dhidi ya taasisi za masomo na elimu ya juu vya Israeli vimeongezeka maradufu katika miezi miwili iliyopita, ambapo sasa mashirika na taasisi za kielimu za kigeni zinajiepusha kuamiliana na taasisi za Israeli. Kwa mujibu wa gazeti la Wall Street Journal, tangu kuanza mashambulizi ya utawala wa Kizayuni huko Gaza kufuatia operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa tarehe 7 Oktoba, uwanja wa shughuli za harakati inayounga mkono kususiwa utawala huo umekuwa ukipanuka kila siku na kushuhudia mabadiliko makubwa ya msingi. Kutokana na operesheni hii na matokeo ya vita vya Gaza, harakati hii imeweza kufikia baadhi ya malengo yake ya muda mrefu dhidi ya Israeli. Harakati ya kususia, kutowekeza na kuwekewa vikwazo Israeli ni kampeni ya kimataifa ya kuwekea mashinikizo utawala wa Kizayuni kutokana na kukalia kwa mabavu ardhi za Wapalestina na kujenga vitongoji vya walowezi wa Kiyahudi katika ardhi hizo, ambayo ilianzishwa mwaka 2005 kwa msaada wa Palestina 171. Tangu wakati huo, harakati hiyo imeweza kupata wafuasi wengi duniani, ikiwa ni pamoja na katika nchi za Ulaya na Marekani. Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala gasibu wa Kizayuni, amedai kuhusu harakati hiyo kwamba waanzilishi wake wana nia kuiangamiza Israeli. Mkakati wa harakati ya BDS ni kufanyika mabadiliko ya taratibu katika kuigomea Israeli kwa kuondoa uwekezaji katika nyanja zote za kiuchumi, kisayansi, kitamaduni, michezo na kijeshi katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na Israeli. Vile vile, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya amesema kuwa hali ya kibinadamu kwenye ukanda wa Gaza ni mbaya na isiyovumilika. Joseph Borrell, mkuu wa sera za kigeni za Ulaya, amewaambia waandishi wa habari mjini Washington kwamba hali ya Gaza ni mbaya na mbaya zaidi kuliko hapo awali. Borrell amebainisha kuwa hali ya kibinadamu imekuwa mbaya zaidi na isiyoweza kuvumilika katika miezi 9 iliyopita. Mkuu huyo wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya amesisitiza kwamba utu na ubinadamu lazima ushinde. Aidha, ametoa wito wa kusitishwa mara moja mapigano huko Gaza na kuruhusu upelekaji uhamishaji wa misaada ya kibinadamu kwa watu wa eneo hilo ambao wanahitaji mno msaada. Afisa huyo mwandamizi wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya amekosoa uamuzi wa hivi karibuni wa utawala wa Kizayuni wa kupanua vitongoji vya walowezi katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan na kueleza kuwa mawaziri wa mambo ya nje wa kundi la G7 watalaani hatua hiyo ya baraza la mawaziri la Israeli ambayo ni kinyume na sheria za kimataifa. Utawala wa Kizayuni umeshadidisha mashambulizi dhidi ya miundombinu ya kiuchumi, hospitali, shule, mahali walipopatiwa hifadhi wakimbizi wa Kipalestina tangu kutekelezwa operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa Oktoba 7 mwaka 2023. Vilevile, naibu katibu mkuu wa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Hezbollah ya Lebanon amesisitiza kuwa iwapo utawala wa Kizayuni utachukua hatua ya kijinga utalipa gharama kubwa. Sheikh Naim Qassem, naibu katibu mkuu wa Hezbollah ya Lebanon, amesema Netanyahu anapaswa kujua vyema kwamba iwapo atarefusha vita huko Gaza, utawala huo utaingia katika mchakato wa kuporomoka na kusambaratika zaidi kuliko mukawama na Wapalestina. Sheikh Naim Qassem amenukuliwa na duru za habari akisisitiza kwamba bila shaka adui hawezi kuwa mjinga kwa sababu anajua vyema kwamba katika hali kama hiyo atalipa gharama kubwa. Naibu katibu mkuu wa Hezbollah Lebanon ameeleza kuwa kambi ya mukawama nchini Lebanon ilipata nguvu kubwa ya kuzuia mashambulio katika kipindi cha miezi 9 na iliweza kudhibiti vita katika mzunguko mdogo badala ya vita vikubwa. Sheikh Naim Qassem ameongeza kuwa kambi ya mukawama nchini Lebanon ilisababisha hasara kubwa kwa maadui, ima kwa kuhamisha takriban watu 100,000 au kwa kusababisha hasara dhidi ya zana za kijeshi na uga wa kiuchumi. Sasa nikupeleke kwa rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan. Amesema kuwa ushirikiano wa shirika la kijeshi la nchi za magharibi NATO na utawala wa Kizayuni wa Israeli hauwezi kuendelea kwa sababu utawala huo unakiuka thamani na maadili ya kimsingi ya muungano huo. Amesema hayo kwenye mkutano na waandishi wa habari baada ya kushiriki kwenye mkutano wa NATO uliohudhuriwa pia na Ukraine mjini Washington, Marekani. Rais wa Uturuki amesisitiza kuwa Israeli inawaua kwa umati wa Palestina huko Gaza. Kabla ya Erdogan, Uhispania pia ilitaka utendaji ulio sawa wa NATO kuhusiana na mgogoro wa Gaza kama ilivyo kwa Ukraine, kwa sababu katika rasimu ya azimio la mwisho la mkutano wa kilele wa wakuu wa NATO kwa Washington hakukutajwa hata neno moja kuhusu Gaza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante. Asante.